Kutumia dawa bila maelekezo ya daktari kimsingi ni hatari, kwa sababu kwanza kabisa ijulikane kuwa dawa ni sumu. Dawa ni sumu, na unapotumia dawa bila maelekezo, hata kama ni kiwango kidogo, hata kama ni kiwango kidogo kabisa, yale magonjwa unayokuwa unatibu kwa wakati ule, wale wadudu wanaota usugu, wanafanya ile dawa sasa ni chakula, sio tena sumu kwa ajili ya kuwaua wale wadudu. Na mara nyingi watu wengi wana tabia hiyo, anaenda hata kwenye pharmacy ambayo duka ambalo linauza dawa zile moto na baridi kwa mchanganyiko, anataka labda tetracycline au antibiotic yoyote, anataka labda vidonge viwili au kidonge kimoja, au kwa lugha ya kienyeji anasema robo dozi, kitu kama hiki, kitu ambacho ni hatari. Huwa hamna utaratibu wa namna hiyo. Na ningewaonya hata wafamasia wenzangu kwamba wanapokuwa kwenye maduka yale au watoaji dawa aina yoyote ile katika maeneo ambayo yanasimamia utoaji wa dawa, ni vizuri hata mtu umnyime dawa kuliko kumpa dawa kwa kusema kwa kufanya biashara, alafu unampa za siku moja au siku mbili, au kama alivyosema yeye mwenyewe anaomba za robo dozi, alafu mwisho wa siku zile dawa zinajenga usugu kwenye tiba yake. Na wanasema kiutaratibu, ukishajenga usugu itakugharimu zaidi ulivyokuwa unategemea. Manake ile dawa ilikuwa haikusaidii tena, inahitaji utumie dawa ambayo pengine ni ya ngazi nyingine ya juu zaidi, na si ajabu ikawa na ni ghali zaidi kuliko hata ile uliokuwa unatumia awali ambayo inaweza kukusaidia kama ungeenda kwa utaratibu wa kawaida. Hata kama ilikuwa dawa za maumivu, zipo dawa ambazo zinaenda kwa ngazi. Unaanza dawa fulani kama ni Panadol au paracetamol, maneno mengine, alafu unaenda kwa diclofenac, alafu unapandisha naenda kwa labda tramadol. Yaani inategemea sasa na maumivu yako yakoje. Lakini unaweza kutumia zile dawa za awali zikakusaidia peke yake kabla hujafika hata kwenye zile tramadol au ukafika kwenye pethidine, kwa sababu maumivu yako ni makali. Kwa hiyo jinsi unavyotumia ovyo ovyo dawa ndivyo zingine zinavyotengeneza uzuri, hasa zile antibiotic, mbali na hizi ambazo ni kwa ajili ya maumivu. Kwa hiyo hata hizi za maumivu tunaonya ni vizuri wao wanatumia kulingana na ngazi. Anza ngazi moja ile ya kwanza, kama ni paracetamol, ikikushinda au ukiona haitakufaa kwa ushauri wa daktari na ukitoa historia vizuri, atakuandikia nyingine ambayo ni ina nguvu zaidi katika maumivu yako kulinganisha na hii ya kwanza. Na jinsi unavyoenda unatoa historia tena, au kama una hata vyeti, kwa maana watumia neno reference kwamba nishatumia hii na hii ikanishindwa kwa maumivu yangu, atakupa dawa nyingine inayofuatia kulingana ile rada inavyokwenda ya dawa za maumivu kutoka ngazi ya chini kwenda ngazi ya juu. Lakini kuna kitu kingine, labda hii ya madhara ya kuzidisha dozi ya dawa. Madhara ya kuzidisha dozi ya dawa, hiyo nayo ina madhara yake kimsingi. Kwanza, kuzidisha dozi ya dawa tayari ni hatari, manake kama nilivyotamka awali wakati nazungumza madhara ya kutumia dawa bila ushauri wa daktari, dawa ni sumu. Sasa unapotumia dawa alafu ukazidisha dozi yake, tarajia kupata shida ambazo hukuwa umetegemea, kwa maana kwamba tena inawezekana wakati mwingine ikaleta na kifo, kwa sababu ndio maana zile dawa zinaenda kwa utaratibu ambao daktari akishakuona na akaangalia umri wako na uzito wako, na wakati mwingine dawa zingine zinalinganisha urefu na uzito wako, itaonekana kwamba kwa dozi ya kiasi hii ndio inaweza kukufaa. Lakini vinginevyo ukitumia kwa kubahatisha tu alafu matokeo yake ukazidisha, uwezekano mkubwa wa kupata madhara hata ambayo yanapelekea kifo upo. Kwa hiyo tunaonya hata wenzetu ambao wanafanya vitu kama hivyo, wanatumia dawa akifikia pale kidonge kimoja ni kidogo sana, dawa kama zilivyo digoxin, ukafikiri mbona kidonge kenyewe ni kidogo sana, lakini madhara yake huwa ni makubwa. Na dawa zingine zipo hata kama hizi methadone kwa mfano, ambayo tunatumia kwa ajili ya waraibu ambao wanatumia madawa ya kulevya. Ni dawa ambayo kipimo chake ni kidogo sana katika kuanza kutumia, lakini mwisho wa siku kwa mtu ambaye hajawahi kutumia kabisa kabisa au hajawahi kuwa katika utegemezi wa aina yoyote ya madawa ya kulevya, akitumia kiasi kidogo cha hii dawa, kwa mfano methadone, inaweza kusababisha madhara makubwa sana katika afya yake ambayo inaweza kupelekea kwenye kifo. Maana unaweza kuona mbona wale wenyewe wanatumia dawa mpaka dozi kubwa sana, lakini mimi kiasi kidogo hiki kimeleta shida au kimeletea shida mtu wangu au ndugu yangu namna gani? Lakini kwa sababu yeye alikuwa hayuko kwenye utegemezi kabisa. Ukizingatia kwamba matumizi kwa mfano ya hii dawa kama methadone ni kama mbadala wa zile dawa ambazo walikuwa wanatumia, kwa mfano zilivyo heroin hizo madawa mengine ya kulevya. Kwa hiyo mtu kama huyo madhara yake huwa hapati ambayo yanaweza kuonekana moja kwa moja kwa dozi anayoanzia.